Babu Sefu, amini usiamini brother.
Na kuna mdau mwingine, kabla hujaendelea hapo kuendelea kwenye story, kuna mdau mwingine ameuliza, amesema Ras Kadjole bwana amefanya kosa kuchukua cheni ya ule bosi wake, kwa sababu alikuwa anamsaidia yeye, angeonyesha utu na ungwana kumrudishia ile cheni yake, angezidi kupendwa zaidi kuliko kufanya kile kitendo ukachukua alafu kaenda yote kaenda kunywa pombe na mwisho wa siku huna ulichokifaidika na bosi wako ameathirika kwa vile issue.
Siku ile unajua, kabla ya pale, unakumbuka Mwalimu Sefu yule jamaa alinitukana akanipa jambo ambalo mimi sijalifanya, kwamba eti nimeiba mafuta ndani, ndoo ile aioni, au sio bwana?
Kichukua Alikutukana shiti sana.
Nyama kule ndani eti zimepungua katika mifuko, pia anahisi mimi. Umeona bwana? Sasa siku ile alikuwa tayari
Hasira yani.
kishantia pressure.
Alafu hujafanya hivyo vitu.
Sijafanya hivyo vitu. Sasa ndio ile siku sasa ndio ile wakatoka kwenda kutembea ile, kurudi ndo nakuteko chini kwenye gari, mimi kwenda kupita pita ile chini ya mlango, yani kama ametoka ndani ya mlango kama vile gari yako, yani ametoka kitu imedondoka chini, ndio mimi nikaokota ile.
Tembea. Chini. Chini.
Nikaona huyu kutokana akanitukana sana jana. Kwanza ilikuwa pia sijaamini kwamba ile ilikuwa dhahabu. Nikasema ngoja hii kumbe ni dhahabu piwa. Naona Mwalimu Sefu.
Sasa kwa nini kumrudishia yani? Maana watu wana doubt.
Yaani ni uteja tu. Kwa sababu mteja wana Manisefu, yani sijui unakuwa na akili gani. Kwa sababu huruma pia inakuwa huna. Yani ilivyo uteja. Huruma huna. Yani hata mama yako kama unakuwa mteja, au sio? Inaweza ikawa hela ya kula ndo hiyo hiyo, au sio? Akwambia bwana, hebu chukua hii hapa 2000 kanunue maandazi pale. Nunua maandazi, chukua na sukari tuje kunywa chai. Maalim Seif na wewe hujavuta ile asubuhi. Basi ile hela wewe uendi hutokwenda kufanya vile. Utaichukua ile hela utaenda kuvuta.
Kuvuta.
Akili yako hapo sasa tayari unaidanganya ni kwamba mimi nikienda nikivuta kule nitakwenda kutafuta alafu nitarudi na.
Tarudi nayo.
Sasa wewe uko unakokwenda kutafuta umeweka, utakajua utakwenda kupata muda gani, na huku nyumbani watu wanakusubiri unywe chai.
Wanasubiri wataka chai.
Yaani hiyo uteja ulivyo ndio hivyo totally.
Okay, tuendelee.
Unaona Maalim Seif bwana. Kaa ndani, itakuja itaniisha lini mambo kama haya? Mimi itanitoka lini? Basi nikisikia nikiona vile tu roho yangu inaniuma Maalim Seif. Mle ndani siku ile jioni ile sikutoka ile. Sikutoka. Kalala ndani. Katulia ndani. Kaja akagonga. Genge genge. Jalali. Nilikuwa na usongo ndani ya roho Maalim Seif, yani kama Mungu, yani nilishafikia stage pia, yani unaweza hata ukajitundika tu sehemu. Kwa sababu uoni
Wewe ni mbele ya
yani umestaki, yani umekwama sehemu, nyuma urudi, mbele uendi.
mbele uendi. Yaani na upo upo tu.
Akakuja kunigongea nani keki keki, Abdul, kaamka. What do you say, Mr. Jalal? Time is already gone. Me I looking, the ship still is outside. Kaja kuniamsha, yani mimi ile kukaa ndani nikachelewa mpaka kwenda kuwafungia wale kondoo. Naamka kiza kishaingi, nikitaka chukua kweli chapu chapu, nikarudisha ndani, nikawafungia, nikaangalia iko safety, hakuna kilichopotea potea, vitu vyote viko salama hapa.
Salama.
Nikaingia zangu ndani nikalala. Ona bwana. Kalala ndani. Kesho tena nakuja siku ya pili. Kesho kutakuwa na nini kesho? Nawaza. Kesho kutakuwa na nini? Maisha haya nilokuwa nayo mimi yako vipi ya maisha haya? Nitayatengeneza vipi? Basi Mungu, nikaamka asubuhi. Asubuhi chukua kondoo nikawatoa toa mle ndani.
Nyuma huko nikashika fagio langu nikawa nasafisha safisha kule tunakoweka majiko kule tunakopikia vyakula.
Mm.
Nikawa nasafisha safisha kule nini na kuweka vizuri. Mara huyo katoka ananifuata kule kule nyuma. Abdul, mbona Mr. Jalal. Ah, fine. What are you doing here outside? This is backward. Naambia no, just I was cleaning here. Kashika bonge la bangi hapo asubuhi. Vuta bangi yake. Angalia, da, mjomba huyo.
Mm.
Hey, sijui. Yani haya twende. Basi mimi mtu wa unga, ukija na ile bangi ile moshi tu ukiuvuta ule, kama sijavuta unga, mimi bangi sivuti Maalim Seif. Naona bwana.
Mm.
Da. Abdul, nimesimama na fagio, kuna sehemu kama nikawa nimenata hivi na ile fagio yani. Sinafagia hivi. Basi kutokana na ile unga asubuhi nilouvuta ule, ikawa kama nimenata hivi. Tap. Mpaka niita kwa nguvu. Abdul, nashtuka. Naambia, what the problem? Naambia no problem. Yaani ile nimenata Maalim Seif katika fagio nimelishika huku natinga.
Mm. Natinga
Alafu nimepoteza ni kama niko katika shughuli ya kufagia.
shughuli ya kufagia. Mm.
Hapo hapo kanijia, we Abdul, nikashtuka. What the problem Abdul? Why you stuck like that all night? You didn't sleeping today night? Naambia no, I was sleeping. So why you sleeping? You standing and then you sleeping and you are standing. Ngambia no, I didn't sleep Mr. Jalal. Ah, okay. Yani kama kati ya akili labda huyu kuna vitu natumia, lakini hajapata kuona na hajaona hata siku hiyo.
Anatumia moja
Akiniona navuta hivyo anajua navuta bangi, kwa sababu cocktail ile si lazima uichanganye na bangi kidogo.
bangi
Bwana, haya maisha haya mimi kwangu mimi binafsi hapo, yani ile South Africa hapo mgee sijakuwa ile mwenye yani hata miaka 3 haijafika, au kama haijafika ilikaribia yani kwenda mwaka wa miaka 2.5 hivi ndo nakimbiza watatu.
mwenyeji ndio.
Haya, mara anatoka huko, Abdul, yeah, mbia today we must see cleaning the horse. I got a medical this I buy. You must take the pipe. Maji, ile pipe ya maji. Alafu kuna kijishorobo fulani hivi anaingizwa wale farasi pale. Alafu unakuwa na brush unamsugua shwa shwa shwa.
Mm. Namosha
Unaondoa kama anakuwa na wadudu wadudu wale unaondoa na brush.
natoa
Walikamchunga farasi yule mpaka akaingia pale. Alipoingia mtilia loki za miguuni kaba. Alafu kwa huku nje unapanda sasa, si mrefu ule, unapandia kwa nje na ile pipe ya maji. Msugua. Nipa kazi hiyo. Nikamsugua wa kwanza. Toka nije sijawahi kuona farasi akifanyiwa hivyo. Nikamtoa yule. Chukua mwingine akaingizwa pa. Alafu namtia kuna kama dawa ya mswaki fulani hivi. Unamiminyia katika uti wake wa mgongo. Sasa ile jasho likimtoka ile dawa inateremka chini mpaka huko.
nasambaa
Kamaliza ile shughuli. Kamaliza ile shughuli. Aona raha sana. Abdul, yeah, you do nice job. Kanigea randi 200. Take this, you're going to buy any drinking you want. Na maeneo hayo area zao hizo hapo hakuna duka hapo karibu.
karibu.
Manyumba nyumba tu ya wazungu na mashamba, hamna duka hapo. Nikasema poa, hii langu yache ikae ndani. Kumaliza pale, kaingia zangu ndani, nikatengeneza chakula changu cha mchana nikala.
Mm.
Hapa nitoke, nitakwenda wapi mimi? Baada ya kula tu chakula changu hapo hapo tena mzee, nimetoa tena ngada hiyo.
Kitu chengine
Yaani lazima nipate mara tatu kwa siku. Yaani asubuhi, mchana, usiku.
mchana na usiku.
Yaani hiyo hapo tena ndo nimeipunguza kwa vile niko peke yangu peke yangu, lakini kama ninakuwepo na yule Bunju du, Yaani sasa hivi tuvuta, sasa hivi tena tuvuta, tuvuta.
Mm.
Ndio ukuta unaingiwa na uteja ule wa kisawa sawa, Maalim Seif.
Mm.
Haya. Maisha haya yatakuwa vipi? Nyumbani na kutamani,
Mm.
lakini huna nauli ya kurudi. Sikufichi Maalim Seif, kuna watu wengine huko wamekaa wanajuta, wanataka warudi huko.
Ndio bwana.
Lakini minzi ya kurudi atarudi vipi?
Hana kitu.
Na watu wameshajipeleka mpaka kituo cha polisi. Yaani ukisikia South Africa usifanye masiara ukajua kama vile mtu anakukwambia sijui kama Ulaya sijui nini nini. Hiyo majengo kweli kama Ulaya nini au sio bwana? Lakini je, yale maisha yako yatakuwa vipi? Utayahendo vipi maisha yako? Na wengi wanaokwenda huko mtu hana ujuzi, hana nini. Sema tuone itakuwaje. Kila siku mimi nitakuwa niko hapa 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 hapa, lakini nasema ndo vizuri kuliko nikiwa kule location. Nikiwa kule location wale marafiki zangu wote mashetani. Wewe Bunju ndo hafai. Nikija kumwangalia kuna mtoto mmoja anaitwa Azizi Jahega, naye hafai. Kuna mwingine naye anaitwa Buju, sasa hivi yuko Pollsmoor jela. Nilipata data zake.
Buju eh?
Buju yuko Pollsmoor jela. Nasikia alifungwa miaka kula 30.
Miaka 30. Nyundo hiyo.
Miaka 30. Lakini kule wanaita life sentence hiyo.
Mm.
Yani wakufunga miaka 25 ndo life yao, au sio bwana? Sasa yule kafunga 30. Robbery hiyo ya bunduki pia. Ngaona da, huku itakuwaje huku? Kijasho kinanitoka, Usefu, kinanitoka kijasho cha kimya kimya.
Mm.
Maisha haya. Sio mchezo Maalim Seif, itakuwaje mimi? Nitarudi kweli nyumbani? Kweli nitarudi nyumbani nikiwa mzima? Maana na watu kama watano hivi, wote matukio yao tushaenda kuzika. Kakopo kakabwa na wazuru, piga kisu cha moyo, mtu kadondoka. Au wanaondoka wanakwenda zao. Unaona hiyo Maalim Seif?
Mm.
Unaona da, huku mimi mpaka lini?
Mm.
Mwenyezi Mungu, nakuomba wewe ndo unayejua kila kitu na wewe ndo unanishikia kila kitu.
Kila kitu.
Basi ingia zangu ndani, fanya mambo yangu, nikatoka nje.
Mm.
Kule kule nyuma kule nikazunguka nyuma, kuna kijimti na kijichuguu hivi, huwa nikikaa hapo naona mbali, sio napata view ya kuona mashambani kule kwa makaburi. Basi nikaenda zangu pale nikawa nimekaa nimetulia. Na kokteli zangu nishazinyonga kama mbili, nishazinyonga kabisa na nishazinyonyea unga. Nikawa nimekaa pale. Maanake hapo nikikaa nyuma yangu mgongoni, si ndo kwenye nyumba yule Mr.
Mm.
Jalali, nauona ule upande wa kondoo, naona kondoo wale wako kwenye majani kule.
Mzee Jalali ya
Yaani hapo nikikaa hapo ninapata rada, yani ile view.
zote pale unapaona pale
Pale da, inakuwaje kama hivi? Kweli maisha haya ndo maisha tuliosema tumetoka huko tuje huku kutafuta huku, na haya ndo maisha tuliyokuta huku.
kutafuta. Mm.
Kasema dufu, haya tumuombe Mungu. Yaani huwa najipa sana moyo, au sio bwana?
Mm.
Pengine hata nini yatakuja kubadilika.
Badilika baadaye.
Yani kubadilika kwenyewe ndio nilitakiwa niache kuvuta unga, ndo ingekuja mabadiliko chanya.
Unga.
Unaona Maalim Seif?
Mm.
Alhamdulillah. Basi katika zile siku huku tunakwenda kwenda, au sio bwana?
Mm.
Ndio kabidi kizigo changu kimeisha tena.
Mm.
Maisha kimeisha. Sasa itakuwaje? Manake yule Mr. Jalali sasa amekuwa kama vile yani sijui yani ni mtu mmoja, mtu mmoja disturbance sana.
Kaa Simba si Simba ni. Mm.
Yaani kila kikuta umetulia, yani yeye ni disturber.
Tabu.
Kaja kanifuata kule kule nyuma kule. Abdul, I see you relax here. Naambia, ah, Mr. Jalal.
Anakujoki yani.
Nakuona ume relax hapo juu ya mtu. Nikamwambia, yes, Mr. Jalali. Oh, you don't want me to relax? I check. Ah, no, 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 no. It's not like that. Just a joking you. You are my brother. Every time when I meet with you, I like to talk, not to be quiet. Naambia okay. Hapo kashika. Yaani ukimwona anakuja kule nyuma, ujue tayari kashika bonge la bangi.
Ange.
Ah. Asiye kaja naye kasimama kwenye mti. Mimi nimekaa chini, yeye kasimama kwenye mti. Tuangalia wote kule makaburi manini kwenye mashamba yale. Sasa ananiambia, Abdul, mimi nakuona, yani kila nikikuangalia naona wewe ni crook sana. Yaani mtu mmoja mtundu sana kila nikikuangalia. Nikamwambia, kwa nini Mr. Jalal? Anambia, mimi macho yako yananionyesha kwamba wewe mjanja. Nikamwambia, so hivyo Mr. Jalal, hata kama mimi mjanja, lakini ujanja huo siwezi kufanya kwa familia yangu kama wewe eh.
Yako
Siwezi kufanya ujanja kama huo.
kufanya.
Haya, tukakaa pale, akavuta bangi yake, akavuta bangi yake, na mimi nikatoa kijistiki changu nikinyonga kidogo. Yeye anavuta yake, mimi navuta yangu. Kwanza hapo tulinyamaza na kimya, kila mtu alipokolea ya watu wote, kila mtu kala buyu lake kimya.
Amekula buyu yani.
Ah. Nakumbuka alikubaye aliniuliza, Abdul, nikamwambia yes Mr. Jalal. Hivi hivi nimenyamaza kimya, namsikiliza yeye nini anataka kusema.
Unamsikilize yani. Nini anasemaje?
Anambia Abdul, ananijia hapo sasa. Anambia Abdul, why all of the time when you coming outside you smoke the ganja, you going like
Basi
sijua bwana, naweza ukakaza hivi lakini ukajikuta tu automatic unga.
umeswing.
Sasa kumbe vile ninavyofanya vile bwana ni ananiangalia, lakini hajawahi kuniuliza hiyo, ananiangalia.
Anakuangalia. Sasa ndio nakuuliza.
Ndo ananiuliza sasa, Abdul, naambia yes Mr. Jalal, why you every time? Nikamwambia the ganja, this is the ganja, I'm smoke too much ganja. What kind of ganja you smoke? Naambia me smoking Swazi, not this mpondo hizi Swazi skunk. Ah. When you gonna go again, Guguletu? I want to work. When you go there and help me, I will give you the money. You're going to buy for me too. Kaambia okay, Mr. Jalal. Da. Na huyu sasa mzee itakuwaje? Da.
Unafikiria.
Msefu acha msiara ma msefu. Unauma.
Mwaga moto, mwaga moto.
Shaona wale msefu. Da. Huyu mbona sasa huyu kisha anaanza kunitilia nini? Wasiwasi. Anza kunitilia wasiwasi. Sasa pale juu akavuta yeye bangi yake, akavuta bangi yake. Na mimi nikatoa stiki changu cha pili hicho, na mimi nikapiga moto. Kaba. Vuta. Sasa kila nikimwangalia naona kama ataka anigongee, anambia bwana tembezee. Lakini nikaona akili yangu hainambii eti mimi nimtie uteja mtu kama yu ambaye ana familia yake vizuri, ametulia.
Kama
Ukimtia uteja yule naharibu kila kitu, mpaka familia itasambaratika. Nikasema mimi siwezi kumsaliti Mr. Jalali bwana. Siku ilipofika mimi nikaenda zangu tena Guguletu. Kwenda Guguletu bwana, unju yule Hakuwepo wiki ile.
Mm.
Nilimuuliza mama, mama vipi huyu mtu? Anambia "Ah, huyu kama siku 3 za nyuma alikuja hapa."
Mm.
Nikamwambia da, haya haya. Na Ngulego yukona.